Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima TEWW imesema mkakati kisomo wa kitaifa utakwenda sambamba na mradi Mpango wa Elimu Changamani IPOSA. Akizungumza wakati wa mkutano mkuu wa 10 wa baraza la taasisi hiyo Mei 30, 2019 jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa TEWW Michael Ng'umbi amesema mkakati huo utalenga kuwajengea uwezo vijana walio nje ya mfumo wa shule kwa ajili ya kujifunza kozi za ujasiriamali, stadi za maisha na ufundi wa awali.
Taasisi imeandaa programu za kisomo na elimu kwa umma na hasa kwa kupitia mkakati wa kisomo na elimu kwa umma, yani the National Adult Literacy and Mass Education Strategy. Na katika utekelezaji wa mkakati huu shughuli mbalimbali zimepangwa kutekelezwa kwa kushirikisha wadau mbalimbali wakiwemo wanafunzi wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Kwa kutoa mfano tu, labda niseme wanafunzi wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima wamekuwa ni wadau wakubwa na tunafikiria watazidi kuwa wadau wakubwa katika kutekeleza lengo la kusimamia kisomo. Katika kipindi cha mwaka wa masomo ujao, kwa mfano, tunapanga kufungua vituo 90 vya kisomo katika mikoa yote ya Tanzania bara ambavyo vitaendeshwa na kuwezeshwa na wanafunzi wetu wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Pamoja na hayo, kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima imeanza kutekeleza miradi mikubwa ya kisomo na elimu kwa umma ikiwemo mradi wa IPOSA, yaani mpango wa elimu changamani kwa vijana walio nje ya mfumo rasmi. Lakini pia kuna mradi wa kuwawezesha wasichana kwa kutumia TEHAMA na mradi wa kuongeza thamani ya mazao ya samaki. Ndugu mgeni rasmi, Baraza la Wafanyakazi la Taasisi
Akifungua mkutano huo, kaimu kamishna wa elimu Tanzania Dr. Lyabwene Mtahabwa amesema elimu itakayotolewa na taasisi hiyo lazima itahakikisha kutoa ujuzi utakaowajengea wazazi kuwa na uwezo wa kuwapatia watoto wadogo elimu.
Ni kuhusu hatua itakazochukua au inazochukua kuhakikisha kwamba rasilimali kuu ya taifa la Tanzania, yaani watoto, wanapata elimu, malezi na makuzi bora kwa ajili ya ujenzi wa taifa imara. Kwa vile kuna tafiti za kutosha zinazoonesha kwamba tabia anazoonesha mtu mzima kwa kiwango kikubwa ni matokeo ya malezi, makuzi na elimu aliyoipata mtoto wakati wa utoto wa awali, yaani miaka 0 hadi 8. Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima ijiulize sasa, inafanya nini kwa watu wazima kuhusu watoto wadogo? Hapa ndipo maono yangu yalipojikita.
Haya shime tujiunge, haya kujitenga hatari.
Subscribe MCL Digital.